Watoto wengi wamedumaa kwa sababu ya tatizo la utapiamlo. Hawakupata lishe bora kwa muda mrefu toka wakiwa katika mimba ya mama na miaka 2 ya mwanzo ya uhai wao. Mkoa wa Geita pekee una asilimia 40.5 ya watoto chini ya miaka 5 wenye udumavu.
Sasa una asilimia 40 ya watoto ambao wamedumaa akili, unategemea kuona taifa lina gani baadaye.
Kifumbainkale chote kama kingepiga hatua kikatoka kwenye mpango, kingetoa nafasi kwa kijiji kingine kuingia.
Kwa hiyo serikali kama serikali imegundua hilo, na ndio maana imetaka ofisi ya Waziri Mkuu liratibu hilo, kwa sababu swala la lishe ni swala la wadau wengi.
Haya mazungumzo Mheshimiwa Diwani anaweza kaelewa vizuri zaidi.
Tatizo la udumavu lisababishwa na njaa au kutoshiba. Watoto wanaweza kupatiwa chakula na kushiba, lakini wakawa hawana lishe bora, hawali vyakula vyenye protini na virutubisho vya kutosha.
Cha kushangaza zaidi, ile mikoa ambayo inazalisha hasa ndio ina hali mbaya ya lishe, yaani utapiamlo ni mkubwa zaidi, kwa sababu unakuta kwamba sawa mkoa kwa mfano kama Mbeya au Iringa, hata Sumbawanga, ambao unaona mazao yako mengi, unakuta wananchi wamejikita sana, hasa wamama, katika kuzalisha, wanasahau kula wao vizuri na hata kulisha watoto wao vizuri.
Mmeonyesha ushirikiano mkubwa na pia mmeonyesha jitihada kubwa ambazo mnazifanya, kwa sababu serikali peke yake haiwezi kutoa mafanikio haya tunayowaona. Ni katika kushirikiana na katika jitihada ambazo mmekuwa mkizifanya. Kwa hiyo nawapongeza na nawashauri kwamba muendelee kufanya hicho mnachoendelea kukifanya ili.
Pamoja na kuwepo kwa tatizo kubwa la utapiamlo, bado baadhi ya wananchi hawana uelewa na kuona ni hali ya kawaida.
Sasa sidhani kama ni hospitali za namna gani kulingana na mazingira, kwa sababu hata mimi ni mashahidi, naweza kusema kwamba unaweza ukakuta asilimia kubwa kwenye hospitali za kitaalamu hajafika sana sana.
Ndio maana cha kwanza, kwa sababu sasa hivi ana hiyo malnutrition, ni ku improve nutrition status na kumweka kwenye physiotherapy, then una monitor nani progress yake.
Mradi wa TASAF unajikita pia katika suala la afya, kuhakikisha watoto wanapata huduma za kliniki na lishe pia. Wadau waliochangia mradi huu wamefika mkoani Geita na kuona hali halisi katika wilaya ya Chato.
Lishe kwa watoto kabla ya hapo walikuwa watoto 36 ambao walikuwa kwenye hali duni au hafifu. Mpaka sasa hivi watoto 26 wameshahamia kwenye rangi ya kijani ambayo ni nzuri.
Mradi huu umesaidia mahudhurio ya watoto chini ya miaka 5 kwenda kliniki kupima afya zao kuongezeka.
Kijiji cha Nyambiti wakati mwaka jana wanaanza mwezi wa 7 walikuwa na watoto 53 ambao walikuwa hali ya lishe ilikuwa sio nzuri, lakini kwa mwaka mmoja huu ambao wamefanya utekelezaji wamepunguza watoto 37 kutoka 53 mpaka watoto 37 wamepungua sasa, wameshakwenda kwenye kijani.
Wadau wa mradi wanaona kuna maendeleo.
Yeah, I think it's progressing
Mradi unaendelea vizuri na kuna changamoto ambazo ni za kawaida, lakini maendeleo ni mazuri. Kwa upande wetu tumekuwa tukishirikiana na TASAF tangu mwaka 2015 na tumefikia idadi kubwa ya watu wenye uhitaji.
To reach the poorest 15% of the population.
Utapiamlo unapunguza nguvu na uwezo wa taifa na kuendeleza umasikini wa watu wake.